Bila shaka alikuwa ambaye ni mfungaji bora wa msimu wa ligi kuu uliopita, na vile vile saa hii bila shaka anaongoza kwa ufungaji magoli samahani. Alikuwa ajiunge na timu hiyo kwa mkopo, huku Kogalo wakiwa wanapata kuvuna kitita cha shilingi milioni 3, huku Omalla akilipwa mshahara wa milioni 1.3. Hivyo basi kauli nzima yake kuondoka katika kambi ya Gor imesimamishwa na imesitishwa. Tusubiri tu vile mambo yatakavyo. Kutakuwa na kupatia taarifa zaidi kadri zinapoendelea, na vile vile najaribu kupigia management kuuliza mambo itakuwa vipi kuhusiana na Benson Omalla. Tusonge mbele kuhusiana na gofu, na ni kwamba timu ya gofu inayoongozwa na Prisa Chebet kwenye runinga yako. Chebet ndio washindi wa mikondo wa kwanza wa mashindano ya gofu ya KCB ukanda wa Afrika Mashariki. Timu hiyo ilizoa jumla ya alama 123 na kushindia timu ya klabu ya Mombasa inayoongozwa na James Gitonga ambayo ilimaliza ya pili kwa alama 112. Timu hizo mbili sasa zimezikatia tiketi ya kushiriki fainali ambayo itachezwa mwezi wa Disemba mwaka huu.